Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has ESMA PLATNUMZ, dada yake na Chibu D Diamond Platnumz, ni moja kati ya watu wa muhimu zaidi kwenye maisha ya Diamond Platnumz, ambaye amekuwa naye akijishughulisha zaidi na swala la mavazi, sio issue zingine zote ambazo watu wamekuwa wakiziongelea. Labda kwa umbali zaidi amekuwa akimsaidia Diamond Platnumz kwenye baadhi ya taratibu ambazo inabidi azifuate. HB HAS BILLION, ngoja nikuoneshe ni nini ambacho amekiongea siku ya leo. I say kimeleta tofauti kidogo like this way. Mimi sijaamua kujikita kwenye mziki, ila ninachokiamini ni kwamba nikiamua kuanzia leo kufanya mziki, I say hata huyo Hamisa mwenyewe namweka pembeni. Huu wimbo wa Madam Hero ni mzuri tu, lakini ni wimbo ambao unasikitisha sikitisha. Haimaanishi kwamba eti ni mzuri kuliko watu wengine wote ambao wameshaimba, ama ni wimbo ambao unatisha sana. Haki ya Mungu tena, nikiamua kuingia kwenye game leo, hata huyo Hamisa mwenyewe naweza kamweka pembeni tu. Of course ni kauli ambayo ameweza kuitoa dada yake na Diamond Platnumz, namzungumzia ESMA PLATNUMZ, wakati anafanya exclusive interview na moja ya chombo cha habari kikubwa zaidi hapa kwetu Tanzania, mara baada ya kumtembelea na kuwa inamuuliza kuhusiana na swala ya yeye pamoja na Hamisa MOBETO. ESMA PLATNUMZ amefunguka zaidi na kusema kuwa kwa sasa Hamisa MOBETO sio tu kwamba ana ugomvi naye wa aina yoyote ile, hapana. Yeye mara nyingi ni mtu tu ambaye huwa anamkanya pale ambapo anakuwa anaona Hamisa MOBETO anaenda kinyume na maadili, na mara nyingi huwa anafanya hivyo kwa ajili ya upendo tu, kwa sababu ni kwa sasa hivi ni wifi yake, kama tunavyofahamu ya kuwa ana mtoto wa Diamond Platnumz na still bado ana mahusiano mazuri tu na Diamond Platnumz. Na alichoendelea ukisema Hamisa na I mean ESMA PLATNUMZ ni hiki hapa kingine. Hana tatizo pia na Zari the Boss Lady kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao huwaga hafugi chuki at any time t. Iwapo kama watahitaji kupiga naye story, yuko radhi kuongea nao na hana tatizo na mtu wa aina yoyote ile. Kitu kikubwa ambacho HB HAS BILLION nimekuja kunoti ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu huwa wanaviongelea kuhusiana na ESMA PLATNUMZ ni kuhusiana na swala lake la fashion, swala lake la uuzaji wa vitenge ambalo pia tunaona Chibu amekuwa akiripromote sana kwa social media ya kuwa amevarishwa na Esma Design. HB HAS BILLION, nataka nikwambie tu ya kuwa Esma tu sio kwamba anamvarisha Diamond Platnumz, amekuwa pia ni muuzaji mkubwa na amekuwa pia ni designer wa mavazi kwa kiasi chake pia, lakini kikubwa zaidi amekuwa kibi promoted na uwepo wa Diamond Platnumz. Unahisi iwapo kama Diamond asingekuwepo Esma angeng'aa kama anavyong'aa? Na vipi kuhusiana na Hamisa MOBETO? Kwa nini anasema kuwa hana ugomvi na Hamisa MOBETO? Nani ambaye ni chanzo cha chokochoko ambazo tumekuwa tukizisikia kwa social media? Billy House Billion, of course that's my name. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HBTV, hakikisha tu umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa umejiunga na sisi kila inapoitwa leo. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.